Sasa
Do you support those sentiments?
mimi I don't support it and mimi sijasema namna hiyo. Mimi niko na imani na Rais William Ruto, lakini mimi sina control ya viongozi. And the same question is, saa ile mheshimiwa majority leader amesema mimi ni nyoka na rais alikuwa hapo, alipoamuka hakusema chochote, alinyamaza kwa sababu hiyo maneno haihusu yeye. So kama watu wananitukana wakiwa na rais na yeye amenyamaza, wengine wakisema na mimi pia nanyamaza, kwa sababu sasa ndio inaonekana inatakana ikuwe namna hiyo, kwa sababu mtu wako kwa gari ya rais ananitukana mimi, okay, anasema hii, anataka kusema yake, rais hasemi chochote. So mimi nimekuja kukubali maybe that is the way we should do things. Tuwache viongozi waseme vile wanataka, kila mtu awajibike kwa matamshi yake.
Okay. Maybe swali kuu, Your Excellency, hii tofauti yako na Rais Ruto ilianzia wapi?
Mimi sina tofauti na Rais Ruto. Si, no, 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 hapana.
Because all indications zinaonyesha kuwa mnaongea from
Ile nilikataa, ile mimi nilikataa ni watu wako karibu na yeye kutaka kuniamrisha mimi na kunisomea kama mtoto. Personal assistant wake anataka kunisomea na kunipanga kazi. Mimi ni naibu wa rais, nimechaguliwa. Bosi wangu ni wawili, President William Ruto na wananchi wa Kenya. Au watu wengine wako karibu na rais, hapana bosi yangu. Ati kama personal assistant yake anataka kunipangia kazi yangu, oh, enda fali, wewe usema hii, enda na huyu, hiyo siwezi kubali. Na hapo ndio kumekuwa na shida ya wale watu ambao wamezunguka rais, wanafikiria hao ni bosi yangu. Mawaziri wako karibu na rais, anafikiria anaweza niongelesha vile anataka, ama anisomee mimi, ama anipangie kazi yangu. Mimi ni deputy president, nimechaguliwa na kura na wananchi, na mimi niko na bosses wawili. President William Ruto ni bosi yangu, kile chochote aniambia nifanye, mimi nafanya. Hata akitaka kunisomea anisomee, akitaka kunikemea anikemee, ni bosi yangu, nitakubali. Bosi mwingine ni wa Kenya, wakiniambia tusikize ground, mimi nasikiza ground, lakini siwezi kubali ile, siwezi kubali mimi ni watu wako hapo karibu na rais wanajifanya hao ni watu wakubwa sana, ati wanataka kunipangia kazi, wanataka kuniambia vile nitafanya, utatembea na fulani, oh, enda hapa, sijui usifanye hii, sijui rudishia huyu, oh, mbona watu wamezungumza hii na huku jibu, na ni watu tu wako hapo karibu na rais. Hiyo ndio nimekataa.
Maybe Mheshimiwa, last week President William Ruto alikuwa kule Marekani katika meeting ya United Nations General Assembly, na pale tuliona alikuwa na former Prime Minister Raila Odinga, alikuwa na Hassan Joho, alikuwa na Senator Ledama Olekina, alikuwa na viongozi wengi wenye walikuwa wameoppose hii serikali. So watu wanasema maybe do you feel sidelined in this government?
No, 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 I don't. Mimi ombi langu tu nipatiwe nafasi nifanye ile kazi nimepewa na rais na Wakenya. Na mimi si mtu ambitious sana, sina ambition mingi. Nilisikia wengine nasema, oh, sijui kama unataka kusimama 2027 utuambie. Mimi sijasema niko na haja na kiti ya rais. I have never said so. Na hata rais anajua ile tuliongea na ile tulikubaliana. Siwezi kukuambia vile tuliongea kitambo, na tuko na mpango wetu vile tuliongea. Mimi sina hiyo ambition kubwa. Mimi nauliza tu ile nafasi nimepewa na Mungu na Wakenya.
Yes. Can anything, can anything be done to salvage the situation, Your Excellency?
Ya mwaka ngapi? Yeah, there's no problem.
Kuna kitu inaweza fanyika ndio?
Mimi sioni, mimi naendelea na kazi yangu. Pahali popote rais akinituma mimi nakimbia, akiniambia fanya hii mimi nafanya, akiniambia shughulikia hii mimi nashughulikia.
Deputy President, ningependa kuuliza kabla ndugu yangu Edwin Tanui aulize jambo. Mko na ahadi ya Wakenya 5 years. Mliambiwa Kenya mkitupigia kura tutawafanyia kazi. Wakenya walikuwa na imani sana na serikali ya Kenya Kwanza, hasa bottom up economy. Kila mtu alikuwa anajua mambo yatakuwa mazuri. Wakati huu Deputy President, sitaki ni kudanganya, Wakenya hawana furaha kwa sababu hawajapata njia ambayo mliwaahidi. Mambo ya hospitali bado kuna shida. Kuna mambo mengi ya ukulima ambayo ndugu yangu alikuwa ameuliza bado kuna shida. Lakini sasa tunaongelea mambo ambayo ni ya uongozi, na hiyo wakati mlikuwa unasema hatutaki kuongelea mambo ya viongozi, nataka tuongelee mambo ya Kenya. Deputy President, penye umekaa, do you feel ashamed na una feel kwamba Wakenya mlidanganya Wakenya kwamba mtawafanyia kazi, kwa sababu kwa Kenya ni miaka 5, lakini tunahesabu kwamba miaka 4 ni ya kufanya kazi ama miaka 3 ya kufanya kazi, ile ingine ya kampeni na kurudi kwa Yes.
Kusema ukweli, mimi nimesikiza Wakenya na ni kweli hawana furaha. Najua mimi ni mtu ya kusema ukweli, na hiyo swali unatakiwa uulize wabunge, uulize hawa priority ya Wakenya ni kwenda kuimpeach Rigathi Gachagua ama ni kufanya kazi? Saa hii debate tunaongea hapa, we should be discussing projects. Sasa tunaongea mambo ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa kwa kazi. Kwa nini tume